Tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, nami Charles Hilary na Rose Mrutu. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro ametoa wito kwa viongozi wa dini kusaidia kukomesha mauaji ya vikongwe na raia wasiokuwa na hatia kwa kuzidisha mapambano kupitia elimu ya kiroho ambayo itawajenga kiimani watu wanaofanya ukatili huo. IGP Sirro ametoa wito huo alipoweka jiwe la msingi wa mradi wa ujenzi wa jengo la wodi ya kulaza wagonjwa katika kituo cha afya cha jeshi la polisi mkoani Tabora. Juma Kapipi anatuarifu zaidi.
Akiwa anakamilisha ziara ya kikazi kwa siku ya pili hapa mkoani Tabora, IGP Simon Sirro mapema asubuhi alianza kuwakagua askari wa jeshi la polisi mmoja baada ya mwingine waliokuwa wamejipanga mistari katika viwanja vya mazoezi. Ukaguzi huo ukaenda sambamba pia na kazi wanazozifanya katika kukabiliana na uhalifu. Akiweka jiwe la msingi jengo la kulaza wagonjwa katika kituo cha afya kinachomilikiwa na jeshi la polisi hapa mkoani Tabora, IGP Simon Sirro mbali na kulipongeza kanisa la Pool of Siloam kwa kufadhili ujenzi huo, akatumia fursa hiyo kutoa wito kwa viongozi wa dini kuhusu swala zima la mauaji ya vikongwe.
Mauaji ya imani ya kishirikina. Basi tufanye kazi hiyo, kufanya doria ya kiroho, tuwarudishe wenzetu kundini ili haya mauaji ya vikongwe yasiendelee, kwa sababu wana haki ya kuishi, kwa sababu tu hawana imani. Basi mtusaidie sana wakati mnapokuwa madhabahuni, mnapokuwa mnahubiri Injili, mpelekee ujumbe ili kusudi watu wamrudie Mungu, wasifanye mambo ya namna hiyo. Nashukuru sana, mpelekee taarifa Baba Mpaka Mafuta.
Kiongozi mkuu wa kanisa la Pool of Siloam akitambulika kama Baba Mpaka Mafuta duniani, ambaye kwa hapa nchini anawakilishwa na msimamizi wa kanisa hilo kanda ya kati, Genesis Original, amesema kanisa kupitia taasisi yake ya kusaidia maendeleo ya jamii TDE limeamua kujenga jengo hilo litakaloweza kulaza wagonjwa wapatao 24 kwa wakati mmoja.
Mkuu wa kanisa ameagiza sadaka zote zilizotolewa makao makuu ya kanisa hili pale Mbezi Beach Makonde, Dar es Salaam zije hapa kuharakisha ujenzi huu ili jengo liishe haraka. Lengo ifikapo 26 Tamuzi 7 24 Desemba 2017 likabidhiwe.
Baraka hii walioleta nikaamua kuileta katika huduma za kiafya. Zahanati hii afande si tu inahudumia jeshi la polisi, zahanati hii inahudumia askari, familia zao, lakini pia na jamii iliyozunguka hapa manispaa ya Tabora. Kwa hiyo watu watakaopata tiba katika hii hospitali yetu, watakaolazwa, wataongeza ushirikiano kati ya jeshi la polisi na raia.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo hilo ambalo gharama yake IGP Simon Sirro akafanya mazungumzo katika kikao cha ndani na askari wa jeshi la polisi kilichodumu kwa saa kadhaa. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.